Kuna ndugu wawili walitumwa na baba yao kwenye kijiji cha pili kwenda kuchukua mzigo. Wakiwa njiani, mazungumzo yalichangamka, ikatokea huyu ndugu mdogo akamkera kaka yake. Yule ndugu mkubwa alimpiga kibao mdogo wake. Yule mtoto alilia, kisha akaenda kuandika kwenye mchanga, dharabani akhil kabir, amenipiga mimi ndugu yangu mkubwa. Lakini safari iliendelea. Walipofika mbele, walikuta mto mkubwa wa maji. Ikawa huyu ndugu mdogo kuvuka hawezi, ikabidi yule ndugu mkubwa amvushe mdogo wake. Walipofika ng'ambo upande wa pili, yule ndugu mdogo alienda kuandika kwenye jiwe, ankadhani akhil kabir, ndugu yangu mkubwa ameninusuru, ndugu yangu mkubwa ameniokoa. Baada ya kurudi nyumbani, walipomsimulia baba yao, baba akamuuliza yule ndugu mdogo, kwa nini ulipopigwa ulienda kuandika kwenye mchanga na uliponusuriwa ulienda kuandika kwenye jabali? Ndugu mdogo alijibu, nilipopigwa nilienda kuandika kwenye mchanga, kwa maana nilijua utakuja upepo utafuta pale nilipoandika lile baya nililotendewa. Lakini baada ya kufanyiwa wema nilienda kuandika kwenye jabali, kwa maana najua ule wema hautofutika, nitakuwa ninakumbuka wema niliotendewa. Ikiwa mtoto mdogo analijua hili, vipi we mkubwa unapokosewa hutaki kuambilika, hutaki kusikia? Wasamehe wenzako na Mwenyezi Mungu atakusamehe.